Huu mzigo unaitwa Love from the Next Door. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa ngoma inaanza, kuna mshikaji hapo anaitwa Fred. Alikuwa miamia kwenye apartment mpya na akaona sio vibaya kwenda kumfuata jirani yake ambao ni huyo Gina. So amegonga mlango, baada ya kufungua akaambia unataka nini? Akaambia nimekuja hapa, mimi ni jirani yako, ni miamia, muda sio mrefu. Akaambia kwa hiyo unasemaje? Ah, nilikuwa naomba tutue marafiki. Urafiki gani? Kwa hiyo umetoka huko ulipotoka kwenye apartment yako unakuja kuniomba urafiki mimi? Nani alikwambia nataka marafiki? Nakuomba uondoke. Hatujawahi kujuana mimi na wewe wala hatujawahi kusoma shule moja. Kwa hiyo sina haja ya rafiki. Dada akamwambia na nyie ndio wanaume ambao mnaanzaga hivi hivi, mwisho wa siku mnataka kubreak mioyo ya wadada. Nishaumizwa sana, so sitaki kuendelea kuumizwa na wanaume kama nyinyi. Dada akafunga mlango pale akaondoka. Jamaa akasema kazi. So siku nyingine tunamuona dada ametoka zake hapa anaenda kufanya mazoezi ananyosha nyosha. Mshikaji alikuwa anatoa takataka. Baada ya kumuona akamsalimia, akamwambia vipi, naweza kuungana na wewe kwenye kufanya mazoezi jogging, kwa sababu nataka nichome chome mafuta hivi kwenye mwili wangu. Nataka niwe na mwili simple hivi, six pack ziongezeke hapa, niwe na body fulani nzuri. Akamwambia hivi unaitwa nani kwani? Akamwambia naitwa Nelson Mandela na marafiki zangu wanaita Nelson. Akutania bwana, naitwa Fred bwana. Alafu akawa anacheka. Oh, okay. Kwa hiyo wewe ni Fred au vyovyote vile ambavyo unakuita. Nataka nikwambie hivi, sina haja ya rafiki. Na nishakwambia kwamba sihitaji rafiki. Acha kunifuatilia fuatilia, acha shobo. Mbona unakuwa na shobo sana wewe? Yaani mimi hata nikifa wewe huwezi kuona rafiki na mimi hata uko mbinguni. Hatuwezi kabisa kuwa karibu kati yangu mimi na wewe. Ukaribu haupo. Mshikaji akawa anacheka. Akamwambia unacheka nini? Akamwambia hapana, nimefurahi tu ulivyozungumza. Dada akamwambia nonsense. Akaondoka zake pale. Sasa siku hii dada yupo ndani hapo anaumwa, anampigia rafiki yake Kaira aje kumwangalia, ikiwezekana amchukue ampeleke hospitali. Lakini Kaira alikuwa hapokei simu. Sasa ilikuwa imepita kama siku mbili hivi mshikaji hajamuona dada. So akaja kwa huyo mlinzi akaambia vipi, umemuona hapo yule dada anayekaa humo ndani? Akaambia ah, yule anaitwa Gina. Vipi umemuona? Akaambia hapana, sijamuona kwa siku mbili sasa. So mshikaji akaja kwenye apartment ya dada akawa anagonga, lakini akawa haitikii. So akafungua mlango akaita neighbor, neighbor, akaona huyu mbona haitikii, alafu mlango upo wazi, pengine ana shida inamsumbua. So akawa amepanda ngazi mpaka chumbani kwa dada hapo. Dada kufika mkuta anaumwa sana, akaambia hey, pole sana. Akaambia naumwa, naumwa sana, naumwa sana. So mshikaji akasema ngoja, akaenda akachukua bakuli la maji, akaenda kumwekea pale kitambaa kwenye uso kwa ajili ya kushusha homa, na baadaye akatoka kwa ajili ya kwenda kumchukulia dawa hospitali. Sasa siku nyingine tunamuona Gina baada ya pale alikuwa amepona vizuri, lakini jamaa ikawa amepotea kama siku tatu hivi haonekani hapo mjengoni. So Gina akamtafuta sana lakini imeshindikana. Akawa ameenda kumuuliza mlinzi hapo, vipi wewe mshikaji umenionea hapa? Akaambia yule sijamuona, sijui kaenda wapi. Sasa huyu dada kazi yake kubwa ilikuwa ni kuuza nguo mtandaoni. So alikuwa anazivaa pale, anajaribisha, anaonyesha onyesha, alafu anatangaza bei TikTok huko Instagram, unaweza kumuita influencer kwa mujibu wa Doto Magari, influencer ama influencer. Sasa baada ya muda kidogo kupita, huyo mshikaji akawa amerudi kutoka sehemu ambayo alikuwa ameenda. In short alikuwa ameenda kwenye safari ya kikazi. So yupo hapo na rafiki yake wanazungumza, anaambia vipi project ilikuwaje? Akaambia project ilikuwa nzuri, tumefanikiwa secure deal na kila kitu kipo sawa, na nafikiri baada ya mwezi mmoja hivi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Sasa akawa anamsindikiza. Sasa ametoka naye hapo, wakati wanatoka tu wakawa wamekutana na huyo dada Gina. Gina akaambia hai, vipi, naendelea vizuri. Akaambia unatoka nje? Ah, anamsindikiza tu mshikaji wangu hapo Jerry. Akaambia Jerry, huyu anaitwa Gina. Ah, nimefurahi sana kukutana na wewe. Ah, unajua nilikuja kwenye apartment yako lakini sikukukuta. Ah, nilikuwa nataka nizungumze na wewe kidogo. Akaambia oh, unaweza tukazungumza hata hapa. Kwa hiyo nitaka niseme hasa wakati nataka kuanza kuzungumza pale, huyo mshikaji Jerry akasema jamani, mimi naondoka, naona bora niwaache, wewe usinisindikize, endelea kuzungumza tu. So Jerry akawa ameondoka pale, kajiongeza mshikaji wake aendelee kuongea na mtoto mzuri. Baada ya mshikaji kuondoka, dada akaambia nitaka niseme tu asante kwa ulivyonifanyia, ulitake care kwa muda wote ambao nilikuwa naumwa, na licha ya kwamba nilikuonesha dharau kwa mara ya kwanza, lakini hukujali, uliendelea kunitake care na mwisho wa siku mpaka nikakaa vizuri, so nikushukuru sana. Akaambia hamna shida, ni vitu vya kawaida. Jamaa yupo zake ndani hapo anatazama TV, akasikia mtu anagonga mlango, aenda kufungua, huyo dada hapo Gina ameingia hapo, hey neighbor, vipi unaendeleaje? Akaambia naendelea vizuri. Akaambia nani kwako na michoro mingi? Ah, michoro ya kawaida tu hiyo, unajua napenda sana fashion za michoro. Akasema okay. So baadaye dada akamwambia nimekuletea hii zawadi kama sehemu ya kusema samahani na asante kwa ulichonifanyia. So ilikuwa ni chakula. So mshikaji kafungua pale, poti tu linaonekana kuwa ni nzuri, kwa hiyo chakula huenda pia ikawa kizuri sana. So baadaye akaenda akachukua sahani pale, wakapakua, wakawa wanakula. Dada akaendelea tu kuomba samahani kwamba mara ya kwanza alikuwa anamuonesha attitude bovu, yani alimuonesha kutojali, alimuonesha dharau sana, kwa hiyo anaomba msamehe na kila kitu ambacho kimefanyika kiwe ni pasi. Mshikaji akasema wewe ndio una shida, mimi sina shida yoyote, nilijua tu kwamba akili yako haipo sawa kwa wakati ule. Kuna siku nilikusikia ukiwa unaongea na simu, unaongea na mwanaume ambaye ameachana na wewe, ame break up. Ah, akaambia yeye, unajua nilikuwa napitia changamoto sana, yule mwanaume nilimwamini sana, nimekaa naye kwa miaka 2, nilikuwa namhudumia kwa kila kitu, mwisho wa siku akaja kunisaliti, so niliumia sana, lakini ndio hivyo, hakuna namna, inabidi niendelee, inabidi nipone kidonda ambacho alinisababishia, na mwisho wa siku maisha mengine yaendelee. Dada akawa amerudi nyumbani kwake hapo kwenye apartment yake, akawa anasema lakini the guy is very caring, ana care, handsome, ngoja tuone itakuwaje huko mbele, lakini inaonekana kuwa Ni mtu mzuri. Siku hiyo anatoka kwenda kufanya mazoezi hapo, amekutana na mshikaji Fred, naye anatoka. Akamwambia hai, vipi? Endelea vizuri, endelea vizuri kabisa. Akamwambia mara ya mwisho nakumbuka uliniambia kwamba unatamani kufanya mazoezi na mimi, vipi bado unataka kufanya mazoezi? Akamwambia kama utaniruhusu nipo tayari kufanya mazoezi na yeye, nataka nipunguze punguze hichi kitambi kidogo. Akamwambia okay, basi acha nikabadilishe nguo alafu nije, au unaweza kwenda hivi hivi? Akamwambia hapana, huwezi kwenda hivi hivi. So mshikaji kaenda kubadilisha nguo pale, tunaona anafanya jogging, wamerudi kufanya jogging. Huyo dada akamwambia basi nenda kaoge, mimi naandaa kitu cha kula hapo nikuletee ule. In short, mazoea alikuwa amezidi kuongezeka. So wakati wanakula, huyo mshikaji akawa anamwambia unapika chakula kizuri sana, unaonaje ukiandaa kipindi cha mapishi alafu ukaposti YouTube? Akaambia mimi bwana, mimi ni mtu mvivu sana, kwa hiyo siwezi kuandaa vipindi au nikaenda kuposti YouTube, kwa kweli itanikata sana, yani mimi siwezi. Akaambia kweli lakini mbona unafanya sasa masuala yale ya fashion, juu kuuza uza nguo, unajaribisha nguo? Akaambia ile ni kawaida, tofauti na ilivyo hiyo unaniambia sijui masuala ya kuandaa kipindi, unajua ile ni stress, edit sijui nini, itanipa tabu sana. Sasa baadaye tunaona mshikaji Jerry amekuja hapo kukutana na jamaa yake Fred, anaambia mwanangu, mbona siku hizi unaona kana kama una furaha furaha hivi, alafu umekuwa unipigii simu vipi? Kuna mwanamke humu kwenye apartment nini, yani humu ndani unaishi naye siku hizi na kufanya uwe busy? Akaambia hapana, sina mwanamke, ila tu nipo na rafiki yangu Jina, yule jirani yangu kwenye apartment nyingine hapo, amekuwa akiwa karibu na mimi sana, tunazungumza, tunafanya mazoezi, in short tumezoeana. Akaambia wewe mwanangu nakujua wewe, hakuna kitu chengine hapo kweli? Akaambia hapana, hamna kingine bana. Sasa tunamuona dada Jina huyo amempigia sana simu mshikaji apokei, na mwisho wa siku simu ikawa haipatikani. Mshikaji alikuwa ameondoka tena bila hata kumwaga dada, lakini baada ya muda kidogo akampigia asubuhi hapo, mshikaji akawa amepokea, anaambia vipi, umenimiss sana mbona nipigia simu? Akaambia nani nikakumisi bana, nilikuwa tu nataka nijue kama upo mzima au vipi, kwa sababu jana nilikupigia simu ukuwa unapatikana na muda mwingine ukuwa unapokea. Akaambia ubize tu wa kazi, unajua nipo huku nchi nyingine, kwa hiyo kazi na changanya changanya kidogo. Dada amefurahi kweli kweli baada ya kuongea na mshikaji, anasema ah, yupo vizuri, nashukuru Mungu. Ikafika tena wakati ambapo mshikaji apatikane kwenye simu, dada na mawazo, kila akipiga simu haiti, yani anaumia kwa kweli, anasema jamaa atakuwa yupo wapi huyu? Siku hiyo amelala hapo akaota ndoto mbaya sana, akaamka akaanza kukemea, nakemea nakemea na cancel kila kitu, Fred awe kwenye hali nzuri, huko aliko huko Mungu amfanyie wepesi, amfanyie wepesi. Baadaye akampigia simu lakini bado hakuwa akipatikana, so akatoka nje akakutana na mlinzi akaambia vipi, umemuona hapa Fred? Ah, Fred sijamuona bana. Ah, basi una namba hata yule Jerry rafiki yake yule? Akaambia oh, namba yake mimi sina yule. So akawa amerudi ndani tu, amekubaliana na matokeo, lakini ana mawazo sana juu ya mshikaji. Sasa ndio ametoka nje hapo akawa amekutana na Jerry, akaambia Jerry vipi, endelea vizuri, vipi mbona simpati Fred kwenye simu? Akaambia Fred bwana simu yake alipoteza, kwa hiyo sasa hivi ana changamoto hiyo. Akaambia una namba yake mpya sasa? Akasema bado hajarudisha namba mpya, akirudisha namba mpya nitakwambia, lakini kwa sasa simu amepoteza. Baada ya pale ikawa imepita ile siku. Unaona hapo siku hiyo mlango unagongwa na anaingia ni rafiki yake anaitwa Kira ama Kaira, unaweza ukamuita hivyo. So wanakumbatiana pale. Huyo dada alikuwa ametoka kwenye kama internship hivi ama training ambao alitumwa kazini kwao, alienda kufanya hiyo training Kenya, majirani zetu tu hapo. Baada kufika hapo kana namuuliza, niambie vipi training ilikuwaje? Akaambia training ilikuwa nzuri, lakini hali ya hewa kidogo ilikuwa changamoto kwangu. Sasa baadaye amekaa na rafiki yake hapo Kira, dada alikuwa na mawazo sana. Sasa Kira anashangaa, huyu ndugu yangu amekumbwa na nini? Hapo anawaza, anasema mbona Fred hajarudi mpaka muda huu? Nini kinaendelea? Au amepoteza kabisa interest na mimi, au anitaki, au kuna sehemu nilimkera? Nini kinaendelea? Mbona sielewi? Au nisubirie tu, anaweza akarudi tu. Sasa shoga yake hapo akamwambia, hey, vipi wewe, mbona una mawazo sana? Akamwambia nini kinaendelea? Upo sawa kweli? Akamwambia nipo sawa, lakini unajua ni Fred, sijapata kwenye simu kwa muda mrefu, nimekuwa na wasiwasi sana. Akamwambia ndio yule jirani yako uliokuwa ukinisimulia wakati nipo Kenya. Ndio huyo huyo. Okay, nini kinaendelea kwani? Mbona unakuwa na wasiwasi naye sana hivi? Mshaingia kwenye mahusiano au kuna kitu chochote ambacho mmefanya mpaka muda huu? Akamwambia hapana, hakuna tulichofanya, lakini nimekuwa tu na wasiwasi, yani sijui kwa nini najisikia hivi. Sasa siku hiyo hapo nasikia mlango unagongwa, kila aenda kufungua mlango anaingia Fred. Akamwambia hello, Jina kama amemuona, ameenda pale amemkumbatia, naambia nilikumisi sana. Akaambia niambie ulikuwa wapi, mbona nilikuwa nimekukosa kwa muda mrefu jamani kwenye simu. Akaambia mambo mambo tu, unajua tena kazini huko simu ilipotea, yani kila kitu. Baada ya pale Kaira akaenda akaleta juisi hiyo hapo, akawa anapiga cheers pale na nini, maisha yaendelea. Dada amefurahi sana kumuona Fred, ni mtu ambaye anamkubali sana. Kwa hiyo Fred akawa ameingia tena hapo, amekutana na Kira, wanakaa hapo, wamezungumza, wamekunywa hizo juisi hapo, wanaendelea kucheka na nini. Sasa ameingia hapo Jina akaa anashangaa, jamani, mbona hapo karibu sana, nini kinaendelea hapa? Nisije nikapokonya tunda langu, laini yangu kabisa hii, mambo yasije yakabadilika hapa juu kwa juu. Akawa amewaacha pale, ameenda ndani. Sasa siku hiyo amekaa hapo Jina pamoja na Kaira, Kaira akawa anamuuliza vipi wewe na Fred mmefikia wapi? Akaambia tumefikia wapi kuhusu nini? Akaambia sijamuona Fred leo siku nzima, nini kinaendelea? Akaambia wewe inakuhusu nini kwa? Akaambia ah, unajua sijamuona leo siku nzima, yani jamani mtu mzuri sana, yani ukikaa naye anakupa vibe fulani. Ndio mimi Kwamba kwa nini wewe umekuwa ukimsifia sana, ana kitu ule kaka. Kaambia mpaka sasa hatujafikia hatua yoyote, wewe niache tu, kama unataka kumuona Fred nenda kamwangalie huko. Sasa siku hiyo Jina amekaa hapa na mawazo, anasema huyu mwanamke au anataka kumwiba Fred kutoka kwangu, mbona simuelewi mimi eh? Kuna kitu hivi kinaendelea. Hata dada kushuka hapo akamuuliza, hivi unaondoka lini kwenda Kenya kuendelea na programu yako hiyo ambayo ulikuwa unaifanya? Akaambia mbona sielewi, mbona mimi nimerudi muda sio mrefu na unauliza tena kama naondoka lini, nini kinaendelea kwako? Akaambia okay, nilikuwa nakuuliza tu. Siku hiyo hapo dada akawa amejiandaa vizuri, amepika chakula, akawa ameenda kwa Fred. Rafiki yake alikuwa anamuuliza kwamba unaelekea wapi? Akaambia naelekea kwa Fred. So amemwandalia chakula vizuri pale, amechukua ameweka kwenye mfuko, ameingia hapo kuta Fred anafanya zake kazi. Akaambia vipi? Ah, nashukuru sana, nilikuwa na njaa hapa. Nilijua tu wewe si mvivu mvivu na kujua. Akaambia alafu nilikuwa nakuja kukuambia kitu. Yaani mshikaji akaambia nilikuwa nataka nije kwenye apartment yako tuongee, kuna kitu nataka nikwambie. Akaambia okay, na mimi pia nimekuja hapa nilikuwa nataka nikwambie kitu. Akaambia basi wewe endelea, anza kusema wewe Fred, alafu mimi nitakwambia baadaye. So Fred akaweka kompyuta pembeni pale, akawa anamwambia unajua nini, yani mimi ninakubali sana ule ya Kaira, napenda mno, nampenda sana. Yani siku ya kwanza tu kumuona, yani tumbo langu likawa linaingia joto, yani nikubali sana yule demu. Naomba sana kama kuna uwezekano umfikishie huu ujumbe au niunganishe naye. Dada akawa anauliza upo serious kweli? Akaambia eh, najua nyinyi ni marafiki, kwa hiyo haitakuwa tabu kumwambia. Akaambia of course naweza kumwambia, lakini naomba niondoke kwanza kwa sababu kuna kitu nataka nizungumze na Kaira kidogo, kwa hiyo naomba niondoke, lakini ukimaliza kula hiki unachokula hapo naweza tu kaleta vyombo. Akaambia yupo nyumbani? Eh, yupo nyumbani. Basi nakuomba sana uzungumze naye ukifika, nakuomba sana, namkubali sana yule dada, najua utafanya hivyo kama rafiki yangu, najua utafanya hivyo. Akaambia hamna shida, okay okay, sawa. Sasa kile kitu kikawa kimemkata sana dada. Yeye alijua kwamba mshikaji anampenda yeye, na hapo alikuwa anataka kumwambia kuwa anampenda, lakini tofauti ni kwamba mshikaji amezama kwenye penzi la Kaira, yani anampenda sana rafiki yake, kitu ambacho kimemshangaza sana mno Jina. So ameondoka pale, limemshuka uso kama futari ya miogo. Sasa hapo amefika kwa Kaira, anamuuliza vipi, nini kimetokea huko, mbona umerudi ukiwa down sana, inaonekana kuwa na stress. Dada akasema sitaki kuzungumza kuhusiana na hilo. Kama ameingia ndani pale, Kaira amemfuata, lakini dada hataki kufungua mlango, yupo na mawazo tu. Sasa siku hiyo Jera amekuja hapo, anaambia vipi mwanangu, mbona unaonekana kuwa haupo sawa? Jamaa akamwambia ni Jina, yani naona kama anani avoid, ananiepuka hivi, sijui nini kimetokea. Kila nikienda kwenye apartment yake hataki kukutana na mimi, nakutana tu na Kaira. Akaambia wewe utakuwa kuna kitu umemfanya, niambie kitu gani kilitokea. Sasa akasema hakuna kitu, labda tu kuna siku nilimwambia kwamba nampenda rafiki yake. Jamaa akasema wewe unasemaje? Yaani ulimwambia kwamba unampenda rafiki yake, yule demu anakupenda wewe, hujui kama anakupenda yule, anaonesha kabisa kwamba ishara zote kuwa anakukubali wewe, unaenda kumwambia kwamba unampenda rafiki yake, atakosa kukuchukia. Akaambia mbona mimi sijawahi kuona kama anipenda, mimi nilikuwa najua tu ni marafiki. Wewe rafiki yangu wewe bana, yule demu anakupenda. Baada ya pale tunarudishwa kwa Jina, yupo zake na mawazo, anasema yani kwa nini ameniacha mimi alafu amemchagua rafiki yangu? Au mimi sio mzuri, au mimi sivutii? Sawa tu. Kwa hiyo tunamuona Kaira amekuja hapo, amekutana na Fred, anaambia nimekuja hapa kwa sababu nataka nizungumze na wewe kitu muhimu sana. Najua kwamba ulimwambia rafiki yangu kuwa unanipenda, amenifikishia huo ujumbe, na hicho ndio kitu ambacho kimemfanya rafiki yangu asiwe sawa kabisa. Nikwambie tu, mimi na wewe nilikuwa na upendo kama ni mtu na shemeji yake, nilikuwa naona kabisa mna machi na rafiki yangu, kwao nikasema kwamba niwe karibu na wewe kama mtu na shemeji yake. Sikuwa kabisa na feeling na wewe. Mimi kuna mtu nampenda, nipo kwenye mahusiano yangu na tayari huyo jamaa ameshanitamkia kuwa ananipenda na mimi nampenda sana. Kwa hiyo wewe kilichotokea kile ulikuwa umemuumiza sana rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa anakupenda mno na alikuwa anajua kwamba yeye pia unampenda, lakini imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo labda ufikirie, tafakari vizuri. Nafanya hivi sio kwa sababu nampenda rafiki yangu, sio sikutaki wewe, hapana. Nafanya hivi kwa sababu naheshimu hisia zake, lakini pia naheshimu hisia zangu, lakini pia nafikiri na wewe unahitaji kuheshimu hisia zako. Kuna uwezekano pia ukawa unampenda. Kwa hiyo fikiria vizuri, mwisho wa siku unaweza ukapata jibu. So baada ya pale tunamwona dada Kaira amerudi hapo ndani, anamwambia nimetoka kuzungumza na Fred na nimemweleza kila kitu na nafikiri atakuwa amenielewa. So mwisho wa siku akawa wameombana msamaha kwa sababu kwenye siku mbili tatu zilizopita hawakuwa sawa, na yote ilitokea dada alikuwa na mawazo sana baada ya Fred kumwambia anampenda rafiki yake na sio yeye. So tunamwona Fred huku ana mawazo sana, anasema nini kinaendelea kwenye moyo wangu, mbona inaonekana kuwa na hali tofauti, sijamuona kwa muda kidogo, inanifanya nimfikirie sana yule dada, inawezekana kuwa ni kweli nampenda, ni kweli nahitaji kuwa naye kwenye mahusiano. So baada ya kufikiria kwa muda, akawa ametoka kwenye apartment yake, amekuja amegonga hapo, ametoka Kaira, anaambia nataka nizungumze na Jina. Akasema Jina hataki kuzungumza na wewe. Akamwambia basi niruhusu tuingie ndani, na nizungumze na wewe pia. So baada ya kuzungumza na huyo dada hapo, Kaira akamuelezea vizuri, kaambia baada ya kukaa kwa muda nimegundua kwamba kweli nampenda Jina, kwa nakuomba sana nikutanishe naye, nizungumze naye, nimwambie hisia zangu, nimwambie vile ambavyo na feel. Siku hiyo tunamuona Jina yupo zake hapo anashoot mwenyewe content yake, lakini vibe hana kabisa, yani anaangalia nguo, yani hali ambayo alikuwa nayo hapo awali haipo, yani ile vibe alitokei kabisa, na alikuwa akimwaza sana Fred. Hakudhania kama Fred anaweza akamsaliti kwa kuto kumpenda na akampenda rafiki yake. So mshikaji hapo tunamuona kama amejifikiria, akawa Kujaribu tena nafasi yake siku nyingine, huenda akakutana na Jina na akazungumza naye, akakubali kukutana naye hivi ana kwa ana, kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa akimwavoid. So akawa ametoka kwenye apartment yake, ameenda amegonga pale. Baada ya kufunguliwa mlango, ameingia, anamwambia unafanya nini hapa? Akaambia nataka nizungumze na wewe. Akaambia sitaki nizungumze na wewe, sina haja kuzungumza na wewe. Mshikaji akaambia samahani sana, nimekuja kusema samahani, najua nilikuumiza, lakini baada ya kukaa kwa muda nimegundua kwamba nina hisia na wewe na ninakupenda. Kwa hiyo natamani sana tuwe kwenye mahusiano, natamani sana tuanzishe familia kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa ninakuomba sana usije ukanikatalia hichi ambacho nazungumza, lakini siwezi kukulazimisha. Kwa hiyo wewe utakachotakiwa ukifanya ni kufikiria. Ukiona bado still una hisia na mimi, basi tuingie kwenye mahusiano. Ukiona hauna hisia na mimi, it's okay, lakini nimekuja hapa kukwambia vile ambavyo mimi na feel kwenye moyo wangu. Baada ya pale akamuaga, lakini inaonyeshwa miezi kadhaa baadaye kuna kadi hapo ya harusi kati ya Jina pamoja na Fred. Tena imeandikwa pale, bwana, ndoa itafanyika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2026. So nagundua baada ya hapo alikuwa wamekubaliana, dada alikubali kwamba anampenda mshikaji na kila kitu kipo sawa, na mwisho wa siku ndoa ikapita. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo.